Kwa mujibu wa Tanzania Commission for Universities, yani hawa ni TCU, wanasema kwamba mwisho wa kutangaza majibu au matokeo, au naweza nikasema kwamba sijui niwekeje hii, yani majina ya wale waliochaguliwa kujiunga na chuo, yani mfano cha UDSM, mwisho ni tarehe 5 Oktoba mwezi wa 10, yani maana yake 2024. Hapo wanamaanisha kwamba hizi siku za nyuma hapa chuo kina uwezo wa kutangaza. Na hii awamu ya pili, tukumbuka awamu ya pili iliweza kufunguliwa tarehe 3 mwezi wa 9, huku ikiwa inatarajiwa kuweza kufungwa tarehe 21 bila shaka kuweza kuapply chuo kwa wale waliokosa kwa mara ya kwanza. Sasa ipo hivi, mara tu unapofanya application katika kipindi hiki inakubidi uweze kuwa unatembelea akaunti yako, kwa sababu tayari majina ya watakao kuwa wamechaguliwa katika vyuo hivyo yanakuwa yapo na wanaweza kayatoa kutokana na muda ambavyo, kwa sababu hili dirisha la pili kwa experience yangu ni kwamba inakuwa wanajazia vyuo. Mfano kama chuo kama cha UDSM kidogo waga wanaoomba ni wengi sana. Kwa hivyo dirisha la kwanza wanaomba wengi, na huwa naweza nikasema kwamba chuo waga kinajaa, ila tu waga wanaamua kupunguza ili kusudi kuchukua wale wenye vigezo tu, kisha wengine wanawatema. Mwisho wa siku sasa wanafungua la pili. La pili linakuwa ni la kujazia kwa chuo cha UDSM, wanajazia tu. Maana yake kwamba unapo apply tu kama una vigezo moja kwa moja unapita. Wanapojazia maana yake wanaangalia wale wenye vigezo vizuri, maana yake hahitaji muda sana. Kwa hivyo unapo apply tu unapita. Kwa UDSM kama umeapply basi inakubidi wewe una login kwenye account yako kuanzia hizi nyakati, kwa sababu majibu yapo wanayatoa kutokana na kama nilivyokuambia wanajazia. Kwa hivyo kama umejazia au kama umeapply UDSM, basi nakuomba uweze kuingia kwenye account yako sasa hivi uweze kuangalia, halafu then updates nitakusogezea hapa.